بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448, katika darsa ya kitabu Adhkaru at-Taharati was-Salah لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita adhkaru istiftah as-salah, adhkar zinazofungamana na ufunguzi wa sala, na hizi ni adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizileta moja kwa moja baada ya kuleta takbiratul ihram, Allahu akbar, akiingia katika swala yake, basi huleta moja katika hizi adhkar ambazo baadhi yake tumezitaja katika kikao kilichopita. Na hapa kabla ya kuingia kuanza kuzungumzia hizi adhkar, napendelea kuhimiza ndugu zangu Waislamu katika suala hili la adhkar za swala na adhkar ambazo zatugusa sisi katika maisha yetu kila siku. Tujaribu kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kuhifadhi kile ambacho tutaweza, ili tuweze kukileta katika ibada zetu. Yasikitisha leo lau kama utasimamisha Waislamu watatu mpaka watano, kisha ukawauliza baada ya swala, kwani wewe ukileta takbiratul ihram wasema nini? Waweza kushangaa atakaye kujibu labda ni mmoja katika watu watano. Bimaana wengi kati yetu sisi mambo kama haya ambayo ni muhimu katika ibada zetu hatujui, wengi sana. Sijazungumzia kuwa sasa tufanye ni mtihani, hatoki mtu hapa mpaka asome tashahud kuanzia mwanzo mpaka mwisho asome tahiyatu, basi kuna wengine tutaadhirika. Na hili ni kosa kubwa ikiwa Muislamu yuwaweza yeye kusoma na akahifadhi na akaweza kutabikisha katika swala yake ile dhikr, kisha akawa maisha yake yapita hajishughulishi na jambo hili muhimu. Kwa hivyo naomba ndugu zanguni, ili jambo tuwe tutajishughulisha nalo sana, la kusikiliza zile adhkar zinazosomwa katika ibada yetu ya swala, kisha kile unachoweza kuhifadhi kwako wewe ni chepesi, basi usikiwache, jaribu uhifadhi ili uiswali swala yako sawa sawa. Leo biidhnillahi taala tuendelea kile kilichobakia katika adhkar za alistiftah, zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma moja kwa moja anapoleta takbiratul ihram, Allahu akbar, katika swala yake. قال الشيخ: سبق أن مر معنا ذكر أنواع استفتاح النبي صلى الله عليه وسلم للصلاة. Tumetangulia huko nyuma kutaja aina za istiftah ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunguza nazo swala yake, wa bayanu shay'in min maaniha wa dalalatiha, kisha tukabainisha huko nyuma sehemu katika maana yake zile adhkar na zatuongoza katika nini. Wasabaqa al-isharatu ila anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yakun yudawimu ala naw'in min tilka al-anwa'. Kadhalika tulitangulia kutaja kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akidumu daima akileta aina fulani ya istiftah, bali wakati mwingine akileta hii, wakati mwingine akileta nyingine, bali yastaftihu bihadha taratan wa bihadha taratan. Kwa hiyo wakati mwingine akiswali swala ya dhuhuri kwa mfano, ana dhikri yake iwaleta istiftah, akiswali asri yubadilisha nyingine. Kwa hiyo na hili la pendekezo kwa yule ambaye yuwaweza kufanya hivyo, bila shaka ni bora zaidi. Qala wa man yata'ammal fi hadhihi al-istiftahat al-ma'thurati 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam yajidu an annaha ala thalathati anwa'.
Ukitizama makini hizi istiftahat za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri nikisema istiftah naeleweka, yani zile adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunguza nazo swala yake zimegawanyika katika vigawanyo vitatu. Naw'un fihi thana'u ala Allah, kuna aina ya istiftah ndani yake ni kumsifu Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Wa naw'un fihi ikhbarun min al-'abdi an ibadati Allah, na kuna istiftah nyingine ni kama mja atoa habari kuhusu yeye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana atangaza kule kumwabudu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naw'un fihi du'aun wa talab, na kuna aina ya istiftah ambayo ndani yake ni dua, ni kumwomba Allah. Na hii mfano wake ni zile ambazo tumetaja katika wiki iliyopita. Kwa mfano, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, mpaka mwisho. Hii nini? Ni dua. Istiftah hii ni ya dua, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyingine tuliyosoma subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hapa ni katika nini? Athanau ala Allah, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa asifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyingine wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Hapa mje iwatangaza kule kumwabudu kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa hamshirikishi na chochote. Kwa tumeona kuwa hizi adhkar za istiftah ziko katika aina hizi tatu. Sasa hapa Sheikh ametaja hili ili azungumze masala muhimu sana hapa katika faida nzuri aliyoitaja Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sema waqad qarrara Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah aslan adhiman fi hadha albab wa atala fi dhikri shawahidihi wa dalailihi. Na Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah ametaja msingi adhimu sana katika mlango huu. Katika mlango huu upi? Wa zile sehemu ambazo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aina zaidi ya moja. Ni ipi iliyo bora zaidi katika hizi istiftahat? Na Muislamu atakikana afanye vipi katika hali kama hii? Akataja na dalili za yale aliyoyaeleza kama tutakavyosoma hapa. Ala wa huwa anna a'la dhikr ma kana thanaan ala Allah, dhikri iliyo bora zaidi ni ile ambayo ndani yake muna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana dhikri iliyo bora kabisa baada ya Quran, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa dhikri iliyo bora kabisa baada ya Quran ni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Ukitizama hizi adhkar ndani yake ni kuna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio zikawa dhikri bora kabisa baada ya Quran, bali bora wa kile ambacho mja atakisema katika siku yake ile kuliko kile kilichopigwa na jua, maana khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni hizi kalima nne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sababu ndani yake kuna kumsifu Allah. Wayalihi ma kana khabaran min al-abdi an ibadati llah, kisha kinachofuata ni ile habari mja anaojitangaza kwa yeye amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa katika hii ya kwanza itaingia dhikri tuliyoitaja subhanaka allahumma bihamdik. Hii ndio iko juu kabisa, zile adhkar ambazo ndani yake au istiftah ambazo ndani yake asifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inayofuata ni yale matangazo ya mja ya kuwa yeye amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan. Hii ni sasa. Kisha kinachofuata wayalihi ma kana duaan min al-abdi, kinachofuata ni ile ambayo ni dua ambayo ni Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya ila akhirih. Thumma qala rahimahullah ta'ala aqiba dhalika, baada ya kutaja hizo kwa hii ndio yaje martaba ya kwanza, hii ndio yaje martaba ya pili, hii martaba ya tatu. Kisha Sheikhul Islam akasema hivi: Idha tabayyana hadha al-asl, msingi huu ukishakuwa umebainika, umeeleweka, uko wazi, fa afdalu anwa'i al-istiftahi ma kana thanaan mahdhan, istiftahi iliyo bora kabisa ni ile ambayo ndani yake amesifiwa Allah peke yake mwanzo mpaka mwisho. Mithlu, mfano, subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruka, wa qawluhu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hii pia, hizi dhikri ukizitizama vizuri zote ndani yake ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin dhaka fihi min ath-thana'i ma laysa fi hadha. Ile ya kwanza subhanaka allahumma bihamdik, ndani yake kuna kumsifu Allah ambako haipo katika hii ya pili Allahu akbar kabira. Fa innahu tadhammana dhikra albaqiyat as-salihat, kwani ndani yake muna kule kutaja yale ambayo thawabu yake itabakia. Lakini dhaka fihi min ath-thana'i ma laysa fi hadha. Waweza kuona dhikr moja ndani yake kuna kumsifu Allah zaidi kuliko nyingine. Kwa mfano katika hii subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, hapa kuna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na inayofuata Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, kadhalika ndani yake kuna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na hapa ndani ya hii, ndani yake muna kutaja albaqiyatu salihat, zile adhkar ambazo Allah amezisifu kuwa ni amali njema itakayobakia ambayo ajiri yake ataipata kesho mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati hiya afdalul kalami ba'da alquran, ambao ndiyo maneno bora kabisa baada ya Quran. Watadhammana qawluhu tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa huma min alqur'ani aidan. Angalia na haya maneno pia katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja, tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, na hili lingine wa ta'ala wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Walihadha kana aktharu salaf yastaftihuna bihi, wengi katika salaf walikuwa wakifanya istiftah na dhikri hii subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruka. Wa kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yajharu bihi yuallimuhu an-nas. Wakati mwingine Umar ibn al-Khattab alikuwa akiisoma kwa sauti ili awafundishe walioko nyuma yake kwa haya maneno nayasema imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aina ya kwanza. Wa ba'dahu an-naw'u athani wa huwa al-khabaru an ibadati al-'abdi, kama tulivyoeleza, wajjahtu wajhiya, kaqawlihi wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda ila akhiri. Hii ndiyo inayofuata katika martaba ya ubora. Wa huwa yatadhammanu ad-du'a, ndani yake pia muna dua. Wa in istaftaha al-'abdu bihadha ba'da dhaka faqad jama'a baina al-anwa'i ath-thalatha. Na ikiwa kwa mfano mja ataleta hizi mbili baada ya ile ya kwanza akaleta na hii, na haswa haswa katika qiyamul layli, Mtume sallam alikuwa akileta zaidi ya istiftah moja wakati wa qiyamul layli alayhi salatu wassalam. Kwa akichanganya hizi mbili atakuwa ameleta aina zote tatu, bimaana itaingia ndani yake athanaa ala Allah, kadhalika itaingia alkhabaru an ibadati alabdi, na itaingia ad-du'a ndani yake. Wa huwa afdalu istiftahati kama jaa dhalika fi hadithin musarrahan bihi. Nasema hii ndio itakuwa bora wa istiftah kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imetaja wazi hilo. Wa huwa ikhtiyaru Abi Yusuf wa Ibn Hubayra al-Wazir wa min ashabi Ahmad sahib al-Ifsah, wa hakadha astaftihu ana. Sheikh al-Islam akataja wanaovyuoni wanaokwenda kwa kauli hii ya kuwa hii ndio bora, kisha akasema na mimi nafanya hivi. Sawa. Kwa hivyo yeye waleta istiftah ya thanaa ala Allah mwanzo, kisha iwaleta wajjahtu wajhiya, nachanganya hizi mbili. Na hapa pia ni kueleza kuwa yajuzu kwa mtu kuleta zaidi ya istiftah moja, haswa haswa kwa mfano umeingia katika swala ya jahriya, umeingia pamoja na imam swala ya jahriya, Salatu al-fajri ama salatu al-maghribi ama salatu al-isha. Baada ya takbiratul ihram yule imamu akanyamaza, bimaana akaleta istiftah. So, imamu yanyamaza ta istiftah, wewe wamsubiri imamu asome suratul Fatiha. Kwa mfano ukasoma istiftah fupi ukamaliza na bado imamu amenyamaza, waweza kuendelea na istiftah nyingine ili kusiwe na ukimya pale katika ibada ya swala. Umeeleweka vizuri? Naam. وبعده النوع الثالث كقوله اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب إلى آخره. Hii ndio inayofuata katika ubora. انتهى كلامه رحمه الله. وكان رحمه الله قد قرر في مواضع من مؤلفاته قاعدة نافعة تتعلق بالعبادات التي جاءت في الشريعة على أنواع. Hapa kuna masala, ikiwa imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria imekuja ikaleta aina mbalimbali za adhkar kama hizi ambazo zasemwa mahali pamoja, utatanguliza ipi ama utaleta ipi au utashikamana na ipi katika hizi? Leo tumesoma istiftahat nyingi, lakini ipi utaitanguliza? Je, utatanguliza kwa huu ubora tuliotaja ama utakuwa wachanganya baina hii na ile, au mara nyingine waleta hii, mara nyingine waleta ile? Sheikhul Islam akataja qaida muhimu sana, msingi muhimu sana, wa hiya annaha tuf'alu ala jami'i tilka al-anwa'i al-warida, na kwa hii ibada ambayo imepokelewa kwa namna mbalimbali, yatakikana Muislamu awe ataileta kwa kila namna alivyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana swala nyingine alete dhikri hii, swala nyingine alete dhikri hii, iwe atafanyia kazi sunna yote ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwa kadri ya vile Allah atakavyomwezesha. Qala rahimahullah, qad taqaddama alqawlu fi mawadhi'a anna al'ibadat allati fa'alaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala anwa'in yushra'u fi'luha ala jami'i tilka al-anwa'. Asema tumetangulia kutaja kwa sehemu hizi, katika sehemu nyuma huko tumetangulia kutaja kuwa ibada hizi alizozifanya Mtume wa sallam kwa aina mbalimbali, sawa sawa ni mtu afanye kwa zile aina alizozifanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. La yukrahu minha shay'un, hakuna chochote katika aina hizi itakuwa ni makruhu mtu kuileta, zote ni sawa. Mtume sallam ameswali hivi, ameswali hivi, ameswali hivi. Kwa mfano katika salatul witri, wakati mwingine ukaswali namna hii ya Mtume sallam alivyoswali, wakati mwingine ukaswali namna hii. Yani zile ibada ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallama kwa sifa mbalimbali, ujaribu kwa kadri ya vile unavyoweza kuleta zile sifa zote mbalimbali kila wakati ukabadilisha, ili uweze kutabikisha sunna ya Mtume sallam. La sivyo, kuna aina fulani itagurwa mpaka itasahaulika. Ikisahaulika itakuwa ni sunna ya Mtume sallama imewachwa. Wadhalika mithlu anwa'i tashahudat. Kwa mfano tashahud ziko aina nyingi, tashahud zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam ziko aina nyingi, na zote hizi ukizitaka kuzisoma kwa uzuri kabisa, rejea katika kitabu Sifatu Salati Nabii sallam li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ameorodhesha aina zote hizi moja baada ya nyingine. Qala wa anwa' al-istiftah, kadhalika aina za istiftah zimepokelewa mbalimbali. Wa mithli al-witri awwal al-layli wa akhirih, na kwa mfano salatul witri, Mtume sallam amefundisha kuswali witri mwanzo wa usiku, amefundisha pia kuswali mwisho wa usiku. Kwa wakati mwingine waswali mwanzo wa usiku, wakati mwingine mwisho wa usiku. Ikiwa huwezi kabisa, basi hakuna kitu ni karaha kukifanya, waweza kufanya ile ambayo wewe waweza. Fattaqullaha mastata'tum. Kwa mfano hizi adhkar sio watu wote waweza kuzihifadhi kwa wingi, akahifadhi hii na hii na ile. Ndio hapa Sheikh alisema bora kabisa ikiwa utaweza kuhifadhi zote hizi, kisha kila wakati ukabadilisha. Lakini ikiwa hujui isipokuwa moja, basi si makruh kwa mtu kufanya hivyo. Qala wa mithli aljahri bilqira'ati fi qiyam al-layli wal mukhafata. Na mfano mwingine, ukiswali qiyam al-layl, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali qiyam al-layl kwa sauti akiwa peke yake, Ameswali kwa sauti ya chini, haina neno. Wa anwa'i alqira'at allati unzila alqur'anu 'alayha, na aina za qiraa. Leo wasoma Warsh, kesho soma Hafs, mara soma Shu'ba, ikiwa itawezekana. Lakini nasema hivi, katika asri hii tunaoishi, wengi katika watu ili jambo hawalielewi, ila qiraat. Waweza kusoma qiraa ambayo watu hawajazoea, ukaanza kupigiwa kelele imamu pale kama unkosea, kumbe wewe wasoma sawa sawa. Na zote hizi qiraat zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zote ameshuka nazo Jibril alayhi salatu wassalam. Lakini kwa kuwa watu hawajui, wewe wasomee kile wanachojua wao, ili usiwachanganye. Kuna siku bwana mmoja alinipigia simu, imamu siku ya Ijumaa amesoma sabbih isma rabbikal a'la, akasoma kwa qiraa ambayo ina imala. Kwa hivyo akasoma suhufi Ibrahima wa Musa, wanzoea wa Musa, akasoma qiraa ina imala wa Musa. Sasa huyu ni ami, amenipigia simu aniuliza, leo mimi nimesikia kisomo cha somo sijui ni sawa, somo gani jamani, kunao hiyo suhufi Ibrahima wa Musa. Namwambia kwani wewe wasemaje? Asema mimi naona si sawa. Sikia, si sawa kwa nini? Asema kwa mfano, angalia vile mizani eh? Kwa mfano mtu aitwa Musa, wewe muta wewe Musa, wewe atakubali? Si umeelewa? Angalia ulivyomtia mtu katika mtihani wewe, ambapo kulikuwa hakuna haja, sababu hawajui wale kuwa hii ni aina ya qiraa ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma hivyo. Lakini kwa kuwa wengi katika watu hawajui, hakuna haja ya kufanya kitu ambacho watu watashtuka kisha kiwaletee matatizo. Lakini asli katika sheria yafaa, hakuna makosa yote kufanya hivyo, isipokuwa tusema kuwa ile hali tunaoishi nao sisi watu wengi hawajui, kwa waweza kufanya kitu kikawa kikaleta kituko mtaani. Leo bwana usikie yule imamu, mimi naona ile si sawa, ama akatoka mtu da, leo imamu ankosea sana, na watu wanyamaza tu, hawamkosoi. Kumbe maskini yule imamu amesoma sawa sawa, lakini qiraa tofauti. Kwa ajili ya mafsada haya, basi wewe bakia katika ile ile qiraa, wacha hivyo. Tulab alilm wengine, tulab alilm hawajui hizo qiraat. Kwa waweza kuwa ameswali nyuma yako, maskini yeye ghafla akasikia kitu ambacho ni ghariba, akakukosoa wewe, hakujua kumbe wasoma qiraa nyingine. Ingawa tusema al-asl katika hii masala ni kuwa yajuzu, kwa sababu zote zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wat-takbir fi al-Eid, kadhalika takbiratu al-Eid zimepokelewa tofauti tofauti. Wa mithli at-tarji' fi al-adhan wa tarkihi, na kama at-tarji' fi al-adhan. Tarji' fi al-adhan nini? Na hii ni sunna, naweza kusema kuwa wengi katika waadhini wameigura mpaka ikifanywa watu waweza kushtuka wakafikiria yule muadhin ni mgonjwa kweli, kwa sababu yuadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha badala ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah yasema taratibu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, kisha yapaza sauti ashhadu an la ilaha illa Allah, iendelea na adhana sasa. Umeelewa? Kwa katika ile shahada mwanzo yashukisha sauti, kisha ndio mara ya pili sasa yapaza sauti. Na hii ni sunna kusema ukweli mahjura, wengi katika waadhini hawaileti kabisa hii sunna. Na kulikuwa wakati baadhi ya ikhwa walikuwa wakitabikisha, ikawa jamaa wafikiria ampatwa na nini yule muadhin, labda sauti mpotea. Ni sunna yaitwa at-tarji', na wewe itizame katika adhana utakuta imepokelewa hiyo. Kadhalika wa mithli ifradi al-iqamati wa tathniyatiha, pia iqama imepokelewa mara mbili, ile ambayo sisi tumeizoea mara moja na kukariri kama vile adhana. Kuna baadhi ya misikiti mkienda mtasikia wao wakikimu swala wakimu mara mbili mbili kila kitu, na sisi tumezoea kuwa wakimu mara moja. Zote mbili zimepokelewa.
Ya mara moja moja na kurejelea mara mbili kama vile adhana. Na wakati mwingine kuleta hii, wakati mwingine kuleta hii ni bora, ingawa akishikilia moja hakuna makosa katika hilo. Kwa hii ni mifano ya ibada ambazo zimepokelewa katika sura tofauti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Asa hapa sasa thumma dhakara rahimahullahu anna al-kalama fi hadhihi al-mas'ala min maqamaini ahaduhuma fi jawazi tilka alwujuhi kulliha bila karaha. Sheikh al-Islam kisha akaeleza kuwa kuzungumzia masala haya katika maqam mbili. Ya kwanza, mwanzo yataka tujue kuwa yote hizi au zote hizi wajhi zilizopokelewa yajuzu kuleta bila ya karaha. Kwa ikiwa mtu ataleta aina yoyote katika hizi ni sawa. Walmaqamu thani huwa anna ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min anwa'in mutanawwi'a, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hili jambo aina tofauti tofauti. Wa in qila inna ba'dha tilka al-anwa'i afdalu, kwa mfano mtu akasema lakini baadhi yake ni bora kuliko nyingine, kama sisi tulivyoeleza hapa kwa ya kwanza ni kumsifu Allah, kisha ya pili ni mja kutangaza kwa yeye muabudu Allah, kisha ya tatu ni dua. Taib, ikiwa hali ni hii tutangulize ipi? Asema faliqtida'u bin nabii sallallahu alaihi wasallam fi an yaf'ala hadha taratan wa hadha taratan afdalu min luzumi ahadi al-amrayn wa hajri al-akhar. Kule mja kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya hii mara nyingine na mara nyingine kufanya ile nyingine ni bora zaidi kuliko kulazimiana na moja kisha ukagura nyingine. Wadhalika anna afdal alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwongozo ulio bora kabisa ni ule mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun yudawimu ala istiftahin wahidin qat'an, na sisi hatuna shaka kuwa Mtume sallam hakuwa akidumu katika istiftah moja peke yake, bali mara nyingine akileta hii, mara nyingine ile, kuonyesha kuwa kumfuata yeye ni bora zaidi. Waqala rahimahullah, wa nahnu idha qulna at-tanawwu fi hadhihi al-adhkari afdal, asema na sisi tukisema kuwa mtu kubadilisha katika hizi adhkar akaleta hii mara hii ni bora zaidi, fahuwa aidan tafdhilun lijinsi at-tanawwu. Kwa hapa ni katika kuboresha ile jinsi ya kule kufanya tanawwu, kuleta hii mara hii, kuwa kule ndiyo kuna ubora. Walmafdhulu qad yakunu anfa'a li ba'd an-nasi limunasabatihi lahu, huenda kile kitu ambacho sicho kilichokuwa bora zaidi, lakini kikawa na manufaa zaidi kwa yule mja kuliko kile kilichokuwa bora. Mfano, ikiwa mtu ana madhambi na ajijua ni mkosi, amekosa, amefanya madhambi, atakufanya tauba, katika adhkar ambazo ni bora za istiftah kuzileta nipi? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, kwa sababu ndani yake kuna kuomba nini? Kuomba maghfira na tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwake huyu itakuwa hii dua ni bora, na kwa mwingine ikawa athana ala Allah ni bora, na kwa mwingine ikawa kule kutangaza ibada ya kumwabudu Allah ni bora kwake. Lianna intifa'ahu bihi atam, kwa sababu kule kunufaika kwake na kile alichoshikamana nacho ni kamilifu zaidi. Wa hadhihi halu akthari nnas. Na hapa pasikize, hapa pana fiqhi kubwa sana. Hii ndiyo hali ya wingi katika wengi katika watu. Qad yantafi'una bilmafdhuli limunasabatihi liahwalihim an-naqisati ma la yantafi'una bilfadili, huenda mtu akanufaika na kile ambacho sicho kibora zaidi, akanufaika zaidi kuliko kile kilichokuwa bora kwa sababu ya hali yake iliyo na mapungufu. Kwa mfano, witri yaweza kuswaliwa rakaa tatu, na kama ilivyoelezwa kutoka kwa Mtume sallam zaidi ya hapo, na witri ile ile yaweza kuswaliwa pia rakaa moja peke yake. Sasa kuna mtu mzito, ukimwambia swali rakaa tatu, aziona nzito nyingi hizo tatu, lakini ukimwambia swali moja rakaa moja peke yake haimshindi. Akimaliza sunna ya Isha hapo hapo ya swali rakaa moja, ashamalizana na witri. Sasa mtu kama huyu Kumwelekeza katika kuswali ile moja ni bora, pamoja na kuwa tatu zina ubora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wachelea kuwa nikimpeleka kwenye tatu aweza kuacha kabisa. Sasa aula nimwambie angalau aswali ile moja, angalau alhamdulillah aswali ile moja, kuliko kumwelekeza katika tatu akawacha kabisa. Mfano mwingine, sunna kuiswali nyumbani ni bora kuliko kuiswali wapi? Msikitini. Swala ya sunna kablia na baadia, kuiswali nyumbani ni bora kuliko kuiswali msikitini. Kuna watu ukiwaambia sasa, wewe ushamaliza kuswali adhuhuri, inshallah zile rakaa za sunna utaziswali nyumbani. Akienda nyumbani huyo akiona chakula haswali, ndio isharuka hiyo, ishakwenda. Kisha akishakaa pale ameshiba, ah bwana, lakini si sunna basi faradhi, ndio hajaswali kabisa, ndio asiswali kabisa. Sasa kama huyu tumwambia iswali pale pale msikitini, pamoja na kwa hii si bora, lakini kwa kuchelea kuwa hii kwake yeye huyu ni afadhali kuliko awache kabisa, sababu akienda nyumbani huyu hatoswali. Kwa tumwambia wewe angalau umeswali hapa zile rakaa zako za sunna kuliko ukaenda nyumbani kisha usiziswali. Mmenifahamu vizuri? Kwa usimwambie mtu wewe mbona uswali hapo bwana sunna, nenda kaswali nyumbani, utampelekea katika kuziwacha. Ndio maana nikasema hii ni fiqhi kubwa sana katika kumpima na mja mwenyewe ajijua nafsi yake. Ni kweli yaweza kuwa hii ni mafdhul, fadhil ni ile kule, lakini akawacha ile fadhil kwa sababu ya kuchelea kuiwacha kabisa, akafanya ile mafdhul. Hili ni jambo muhimu sana lieleweke, na haswa katika kuwaelekeza watu. Ukamwona mtu akuja pale akuuliza kuhusu salatul witri, wewe wamjua huyu, nikimwambia aswali witri mwisho wa usiku hatoiswali. Kwa wamuelekeza kuwa katika sunna pia kuiswali salatul witri mwanzo wa usiku, usiwache. Wajua huyu ukimwambia tatu hatoweza, mwelekeze kuwa witri pia waweza kuswali hata rakaa moja pia yatosheleza, angalau asiiwache ile sunna. Ndio hapa Sheikhul Islam akasema waqad yantafi'una bilmafdhuli limunasabatihi liahwalihim an-naqisa ma la yantafi'una bilfadili. Kwa mtu aweza kuwa na hali ina upungufu katika imani yake, ina upungufu katika nguvu zake, na ikawa kile ambacho si kibora zaidi kwake yeye kina manufaa zaidi kuliko kile kibora. Falibadatu allati yantafi'u biha, qala falibadatu allati yantafi'u biha fayahdhuru laha qalbuhu wa yarghabu fiha afdalu min ibadatin yaf'aluha ma'a alghaflati wa 'adami ar-raghba. Ile ibada ambayo mja akiifanya yamnufaisha na moyo wake wahudhuria na ana raghba nayo, ni bora zaidi kuliko ibada anayoifanya akiwa katika ghafla na hana raghba. Nitawapeni mfano mwingine mzuri sana ambao Ramadhani watokea, wa salatu tarawih. Kuna baadhi ya watu salatu tarawih ikiwa ndefu sana hawezi, kwa ikiwa yasomwa zaidi ya juzuu kwa mfano, au takriban juzuu nzima, ataswali pale, lakini akili yake haiko, wala tuseme hana raghba katika hali kama ile. Lakini akienda kuswali msikiti kwa mfano, asoma nusu juzuu, si ndefu, lakini moyo wake wahudhuria pale, yupata utulivu. Katika hizi mbili ipi ni bora? Twasema bila shaka ile ya kusomwa zaidi ni bora kuliko hii inayosomwa chache. Lakini kwa kuwa huyu wajua, ukimwambia bwana twende tukaswali tarawih, wajua huyu nikimpeleka kwa juzuu na robo, juzuu kasrobo, juzuu na nusu, huyu hata kwenda leo kesho endi tena. Basi muelekeze katika msikiti, wafanye takhfif kidogo, nenda naye pale kaswali, ili adumu katika ile ibada. Hii ni katika fiqh muhimu sana, mtu atakana aelewe, na kila mmoja ajijua nafsi yake. Pengine labda akiswali ile ambayo ni ndefu, kesho yuarauka kazini hatoweza, basi angalau usikose hii, kwa kuwa wewe hali yako ndio yalingana na hili, na pengine kuna hudhurul qalb, moyo wake wahudhuria zaidi pale, wa hakadha. Qala, kisha akaendelea kusema wa ala hadha qad takunu mudawamatuhu ala an-naw' al-mafdhuli Anfa'a limahabbatihi wa shuhudi qalbihi wa fahmihi dhalika dhikr. Huenda wakati mwingine mtu akidumu na moja, ile moja aliyohifadhi adumu nayo, kwa kuwa aipenda, aielewa maana yake, yamuathiri moyo wake, basi ikawa ni bora kuliko kusoma nyingine. Na hapa ndio akasema kuwa hakuna karaha hata mtu akishika moja katika hizi akadumu nayo, hakuna karaha. Kwa hiyo kila mmoja ajijua nafsi yake, ajiangalie nafsi yake kile anachoweza. Qala Sheikh, thumma inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thabata anhu anwa'un ukhra min al-istiftah kana yastaftihu biha salat al-layl. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika imethibiti kutoka kwake yeye istiftah nyingine ambazo alikuwa akifunguza nazo swala yake ya usiku, na kile kilichothibiti katika sunna yajuzu kukitekeleza katika faradhi, isipokuwa ikija dalili ya kutofautisha. Maadamu hakuna dalili inayosema hii ni hasa kwa sunna na hii ni hasa kwa fardhi, basi iwe hivyo. Lakini kitu kimoja tuangalie, ikiwa ile istiftah ni ndefu sana, ni ndefu sana, wajua kuwa nikiileta kwa mfano katika swala ya faradhi, watu waweza kufikiria huyu imamu ansahau kama salatul isha nini, wakaanza kukukumbusha subhanallah, yani kama ambaye uleti, ingawa kusoma qiraa kwa jahar ni sunna mustahabba, lakini akaanza kukukumbusha kwa sababu umenyamaa muda mrefu. Kwa hizi zilete kule kwenye nini, kwenye sunna, ukiwa peke yako. Wallahu a'lam. Qala minha ma rawahu al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha qama min al-layl yatahajjadu qala, Mtume sallam alikuwa swala yake usiku akisimama kuswali tahajjud yosema hii dhikr: Allahumma lakal hamdu anta qayyimu as-samawati wal ardi wa man fihin wa lakal hamd, laka mulku as-samawati wal ardi wa man fihin wa lakal hamd, anta nuru as-samawati wal ardi wa lakal hamd, anta maliku as-samawati wal ardi wa lakal hamdu, anta al-haqq wa wa'duka al-haqq wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam haqqun was sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa ant. Hii ni istiftah Mtume sallam alikuwa akileta wakati wa qiyam al-layl alayhi salatu wassalam. Na wallahi hii istiftah ni kama matni ya aqida, yani maneno haya lau kama atashereheshwa ni maneno yamebeba maana kubwa sana ndani yake. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ana risala ameieleza hii dua mzuri sana, tuliwahi kuisoma huko nyuma mwanzo mpaka mwisho wa dua, akaieleza na sharh na dalili, akaigawanya vizuri kabisa. Kwa mfano wake ni kama mfano wa matni ya kitabu cha aqida, maanake ndani yake kumetajwa mambo mengi makubwa yanayofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, na mengine yanayofungamana janna na nar na nabiyun na mambo ya saa. Kwa kuna mambo mengi hapa yametajwa. Sheikh asema wa hadha dhikru tadammana al-anwaa ath-thalathata al-mutaqaddima. Ukiangalia vizuri hii dhikr utakuta imekusanya zile aina tatu, ile bora kabisa na ya chini yake na ya tatu yake, zote zimekusanywa katika hii dhikr moja. Athana ala Allah wal ikhbara min al-abdi an ibadati Allah was-su'ala wat-talab. Ndani yake kuna kumsifu Allah na mja kutangaza kuwa yeye ni mja wa Allah na amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah dua. Qala wa qaddama ma huwa khabarun an Allah wal yawm al-akhir wa rasuli sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo akatanguliza ile khabar kuhusu Allah na siku ya mwisho na kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma dhakara ma huwa khabarun an tauhid al-abdi wa imanihi, kisha baada ya hapo akaeleza kuhusu tauhidi ya mja na imani yake. Thumma khatamahu bisuali wat-talab, kisha akakhitimisha na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa fi aljumlati dhikrun adhimun wa du'aun mubarakun mushtamilun ala usuli al-imani wa usus ad-din wa haqa'iq al-islam. Ukiangalia hii dua Kwa ujumla ni dhikr adhimu sana, na kuna dua iliyo na baraka ndani yake, imekusanya misingi ya iman, misingi ya dini, haqaiq za Uislamu. Wa fihi tawassulu ila Allah bihamdihi wathanai alayhi wal iqrari biubudiyatihi, na ndani yake kuna kujikaribisha na Allah, kutawassal, kujikaribisha na Allah kwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi na kukiri kuwa wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamwabudu. Thumma sualuhu tabaraka wa ta'ala maghfirata dhunub, kisha ndani yake kuna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akughufurie wewe madhambi yako. Mtu aweza kuuliza, je, hii ni istiftah, naweza kuifanya mimi ni dua nikamuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala? Elewa, nimekaa kando namuomba Allah, je, naweza kuitumia hii? Tusema naam, kwa sababu ndani yake pia kuna dua. Kwa ni istiftah kweli, lakini hii pia waweza kuitumia kama dua ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nayo. Wa min istiftahatihi sallallahu alayhi wasallam li salati al-layl ma rawahu Muslim fi sahihihi an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama min al-layl istaftaha as-salah. Katika istiftahat alizokuwa pia akizileta Mtume sallallahu alayhi wasallam katika qiyamul layl ni hii istiftah iliyopokewa na Aisha radhiyallahu anha, na pia hii ni dua ambayo atakikana Muislamu amuombe nayo sana Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika asri hii tunaoishi sisi. Sasa hivi sisi tuishi katika asri imejaa fitna na shubuhat. Wakati mwingine Muislamu maskini ambaye ni ami aweza kujiuliza swali, sasa huyu yuwasema hivi, yule yuwasema vile, ni nani yuko kwenye haki kweli? Achanganyikiwa. Na hasa wale awamu masakin, aenda kuhudhuria kwa khurafiyin, maana aenda kuhudhuria kwa huyu, yeye hajachague. Sasa yuaje kusikia huku wasema yafaa, huku wasema haifai, na huyu yuwazungumza Kiarabu, yeye yuona ni dalili, na huku wengine pia yuwasikia Kiarabu Kiarabu hivi. Sasa ipi sawa? Kuna dua ukishikamana nayo Allah atakuonyesha usawa. Nao ni hii dhikr ya istiftah aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisema hivi: Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wallahi maneno mazuri sana, na mara nyingi nawakumbusha mtu yoyote ambaye aitafuta haki kweli, aitaka haki kwa ajili ya Allah, akae kwa ukweli na ikhlas, amwombe Allah dua, amwombe Allah dua, na wallahi Allah atakuongoza katika haki, katika jambo lolote lile. Tizama hapa, Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil. Wamwomba Allah Mola mlezi wa Jibril na Mikail na Israfil, hao malaika wakubwa watatu. Watawassal kwa Allah ambaye ndiye muumba wa malaika hao wakubwa watatu. Sheikh asema wa hadha fihi tawassulu ilayhi subhanahu birububiyatihi al-amma wal khassa lihaulai thalathati min almalaikati almuwakkalina bilhayati. Na hapa kuna kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulezi wake rububia, kwa utendakazi wake, kwa ulezi wake ulioenea, na hasa kwa hawa malaika watatu ambao wamewakilishwa katika jambo la uhai. Kila malaika aliyetajwa hapa amesimamia uhai fulani ambao Allah amemwelekeza kusimamia. Fajibrilu muwakkalun bilwahyi alladhi bihi hayatu alqulubi wal arwah. Jibril amewakilishwa kupeleka wahi, na wahi ni uhai wa nyoyo na ni uhai wa roho za wanadamu. Bimaana ikiwa mwanadamu yuko mbali na wahi aliyoteremsha Jibril alayhi salatu wasalam, huyu ni maiti hata akiwa yuko hai, sababu moyo wake umekufa. Hawi hai isipokuwa yule aliye na uhai wa moyo, na uhai wa moyo ni muhimu zaidi kuliko uhai wa kiwiliwili.
Yawezekana kuwa mtu yuaishi, yuwala, yuwazungumza, lakini maiti. Na huu mfano Allah ameupiga akasema, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Kwa yule mja anayekuwa atembea katika hii ardhi hana habari na Quran wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni maiti hata akiwa yuwazungumza. Kwa nini? Kwa sababu amekosa uhai wa moyo wake. Na Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam atulingania sisi katika kile ambacho kina uhai wa nyoyo zetu. Na hapa mimi nataka kuuliza wale ambao hawana muda na kitabu cha Allah, hawana muda katika kuhudhuria katika vikao vya ilmu, hawasikii dhiki katika nyoyo zao kuwa nyoyo zafa, twakosa huu uhai ambao ameshuka nao Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Jibril ni malaika aliyewakilishwa na wahi ambao ndio uhai wa nini? Wa nyoyo. Wa Mikail muwakkalun bilqatri alladhi bihi hayatu al-ardi wan-nabati wal-hayawan. Mikail kazi yake ni mvua. Huyu ni malaika amewakilishwa kwa jambo la mvua, na mvua ndani yake kuna uhai wa ardhi, uhai wa mimea, uhai wa wanyama. Kwa kama vile Jibril ni uhai wa moyo, Mikail ni uhai wa ardhi. Wa Israfil muwakkalun bin nafkhi fi sur alladhi bihi hayatu lkhalqi ba'da mamatihim. Na Mikail yeye amepewa jukumu la kupiga baragumu la watu kufufuliwa baada ya kufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu Israfil. Israfil ambaye amepewa kazi ya kupuliza baragumu, Israfil akamsifu kuwa tayari qad iltaqama alqarn, ashaiweka ile pembe kwenye mdomo wake na bapa lake amelikunja tayari, ameikabili arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, asubiri wakati gani aambiwe apulize. Yeye ni kazi yake hiyo, ameshika tayari, asubiri tu, akiambiwa tu apuliza. Maisha yake ameumbwa, kazi yake aiweke ile pembe hapa tu, hachoki, yuko mbele ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angojea wakati gani ataamrishwa na Allah, achelewi hata sekunde, pale pale atapuliza ile baragumu. Kwa hiyo huyu ni Israfil aliyewakilishwa kupuliza lile baragumu au ile pembe ile ambayo itatoa, ndio itakuwa ni uhai baada ya watu kufa, ili wafufuliwe kwa ajili ya hisab yaum alqiyama. Qala wa tawassulun ilayhi subhanahu bikaunihi fatira as-samawati wal ard, na ndani yake pia kuna kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi na hakukuwa na mfano wake kabla hapo. Ay khaliqahuma wa mubdi'ahuma, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi na ndiye aliyezivumbua, hakuna kabla yake. Bimaana hizi mbingu mnazoziona sio kuwa zimekopiwa, yeye ndiye wa kwanza kuziumba subhanahu wa ta'ala. Wa biilmihi subhanahu alghaiba washahada, na kuna kutawassal kwa Allah kwa ilmu yake ya kujua yaliyofichika na yaliyo wazi. Ay asirra walalaniya, Allah yajua siri na kile kilichokuwa wazi. Wa biannahu subhanahu huwa alladhi yahkumu baina ibadihi fima kanu fihi yakhtalifun, na kuwa Allah ndiye anayehukumu baina ya waja wake katika yale waliohtalifiana. Kwa hiyo watawassal kwa yote haya ili an yahdiyahu lima ikhtalafa fihi min alhaqi biidhnihi, kuwa Allah akuongoze kile ambacho watu wamekhtalifiana katika haki kwa idhni yake, akuongoze katika haki, uijue haki. Walhidayatu hiya alilmu bilhaqi ma'a qasdihi wa itharihi ala ghairi. Na hidaya nini maana hidaya? Hidaya ni mtu kuijua haki. Hiya alilmu bilhaqi ma'a qasdihi, pamoja na kuikusudia ile haki, wa ithari ala ghairi, ya kuitanguliza juu ya chochote kile. Kwa hidaya ni mtu kuijua haki na kuitaka ile haki, kisha akaitabikisha ile haki na kuitanguliza juu ya chochote kingine, bimaana akawacha batil akaifuata ile haki. Hii ndio hidaya.
Kwa sababu wako katika watu ambao waijua haki lakini wakaikhalifu ile haki. Wako watu wa aina hiyo, kwa hii ni haki waijua, lakini akaiwacha asiifuate ile haki kwa sababu hajapata hidaya, hidaya ya tawfiq hajaipata. Wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala alhuda. Kwa Thamud walikuwa waijua haki, Allah aliwaonyesha kupitia kwa mtume wake ya Saleh alayhi salatu wassalam, akawaeleza ile haki, wakaijua haki, lakini fastahabbu al'ama ala alhuda, wakachagua upofu juu ya uongofu. Kwa hidaya ni pale mtu atakapoijua haki akaikusudia ile haki na akaitanguliza juu ya chochote kile. Walmuhtadi huwa al-amilu bilhaqqi almuridu lahu, na mtu akaitwa almuhtadi ni yule anayetendea kazi haki, anayeitaka haki. Wa hiya a'zamu ni'matin lillahi 'ala al-'abdi, na hidaya ndiyo neema kubwa kabisa Allah humpa mja wake, hakuna mfano wake. Ikiwa Allah amekupa hidaya, mshukuru sana. Kuna wengi katika watu leo wako katika upotofu na wala hawajui kama wako katika upotofu, bali wamuona yule aliyoko katika hidaya kuwa amepotea. Wewe fikiria, mwanadamu aweza kumsujudia ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe mnyama, wewe ukamwangalia hivi, subhanallah, angalia na yeye wakuangalia wewe ambaye wamsujudia Mola wako aliyekuumba, eti akuona wewe umpotea. Yeye anayeabudu ng'ombe ajione yuko sawa, au sanamu, au wengine wakaenda wakaomba maiti. Maiti bwana, mtu anakumwomba mtu ashafariki karne sijui ngapi huko, aenda amtaka msaada. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekuongoza wewe katika tauhid, amekupa hidayah ukawa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, neema kubwa sana. Hakuna mfano wa neema ya Allah kukupa hidayah. Sheikh akamalizia na kusema nasallallahu yahdiyana jami'an ilayhi siratan mustaqima wa yuwaffiqana likulli khair wallahu ta'ala a'lam. Nikitarajia kuwa mmeeleweka, ingawa nimekwenda mbio ili tumalizie hii maudhu. Walillahi alhamdu wal minna. Kikao chenyewe ni kimoja kwa wiki, kwa hiyo tukiwa tutasoma taratibu taratibu hatutomaliza leo. Kwa hivyo tutajaribu kila maudhu tuimalize katika kikao kizima inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.